Hatimaye mara baada ya tetesi za muda mrefu kuzungumza kuhusiana na penzi la mchezaji wa Yanga Stephane Aziz Ki akihusishwa kutoka kimapenzi na Hamisa Mobetto, tulishuhudia picha nyingi kwelikweli pamoja na video mbalimbali, wawili hawa wakiwa bawa kila bata la aina yake, wengine wakizungumza na kusema hapana, ni kutafuta tu umaarufu na kutafuta kiki, lakini maswala yalikuja, umaarufu upi ambao unatafutwa? Hatimaye tukashuhudia ratiba rasmi ikitolewa kuanzia kutoa mahari, ndoa pamoja na harusi yenyewe ya wawili hawa Hamisa pamoja na Stephane Aziz Ki, ambapo mambo yanakwenda kunoga na mambo yanakwenda kukaa kwenye mstari, kwa sababu wanayanga pamoja na Watanzania bila shaka watakuwa wamekwisha kupata shemeji. Kwa sababu Stephane Aziz Ki, kumbuka, alikuja nchini kwa ajili ya kusakata kabumbu, lakini safari moja imeanzisha nyingine na kufanikiwa kumpata msichana mrembo Hamisa ambaye amekuwa na umaarufu kwelikweli kupitia sanaa mbalimbali. Sasa kwa hivi sasa mambo yamekwisha kuwa mambo na mambo yamekwisha kuiva. Kwa sababu gani nazungumza hivi? Ni kwa sababu tumeshuhudia ratiba rasmi ikitolewa kuanzia kile ambacho kitakwenda kufanyika kwa siku tatu tofauti mpaka wawili hawa watapokuwa mwili mmoja rasmi, kwa maana watapokwenda kufunga ndoa. Tuambie kwa upande wako wewe, hili jambo umelipokeaje na kwa namna gani unalifurahia? Kwa sababu wawili hawa sasa wanakwenda kuungana mara baada ya kuwa tetesi kwa muda mrefu, wanakwenda kufunga ndoa ama wanakwenda kuoana. Ndoa ipo na watu wanatamba nayo, kwa sababu ni muda sasa wa kwenda kushuhudia wawili hawa Misa Ki, watu wakiwa wanasema hivyo kwamba Hamisa Mobetto na Stephane Aziz Ki sasa mara baada ya watu kudhani ya kwamba zilikuwa tetesi ama watu walikuwa wakidhani ya kwamba ilikuwa ni uongo uongo mwingi, hatimaye wawili hawa wanakwenda kufunga ndoa wakiwa wanakwenda kuoana. Yapi maoni yako na una nini la kuzungumza katika penzi hili zito kwelikweli la mchezaji wa Yanga nyota huyu ndani ya kikosi cha wananchi pamoja na mrembo kutoka nchini Tanzania Hamisa Mobetto?